Mtazamaji wa Ubavu Online, tupo eneo la tukio la msiba wa Abdallah Kiroboto ambao msiba huu ulitokea usiku wa kuamkia Jumatatu, na msiba huu kiukweli umeleta taharuki kubwa kwelikweli, ambao msiba huu umeleta tahamaki kwa ndugu jamaa na marafiki. Msiba huu bwana, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana, ugomvi wa familia pande zote mbili, upande wa mke na upande wa mume umeleta taharuki. Gari aliyokuwa akiitumia Kiroboto katika shughuli zake za mziki kwenda hapa na pale, kiukweli zimeleta taharuki. Ndugu wa mwanaume kwa upande wa Kiroboto, wao wanasema kwamba vitu vyote vya mali vya Kiroboto vifikishwe kwa mama mzazi wa Kiroboto, na huku familia ya mwanamke ambaye ni mke wa marehemu Kiroboto, wao wanasema kwamba mali zote nazo ziwe chini ya mke, kwani mke ana watoto wawili ambao Kiroboto amezaa na Kiroboto huyo. Wazazi wa mwanamke nao pia wakidai kwamba wazazi wote kwamba mtoto wao alikuwa na mahusiano na Kiroboto, lakini mpaka hivi sasa familia ya mwanaume wa Kiroboto wao wanadai ya kwamba wao ni mtoto wao na mali zote zifikishwe katika nyumba ya mama huyo. Msiba kiukweli unaleta taharuki, huku wazazi wakiwa wanavutana na gari lilikuwa likigombaniwa kwa familia zote mbili, kati ya familia ya mwanamke wa Kiroboto na wazazi wa mwanaume wa Kiroboto na wazazi wa mke wa Kiroboto. Taarifa ya msiba wa Kiroboto umekuwa kama sintofahamu, kwani baadhi ya watu wakidai kwamba msiba huu umetokea katika mazingira yasiyofahamika. Usiku wa kuamkia Jumatatu, msiba wa Kiroboto ulitokea katika maeneo ya Giraffe Hoteli. Kiroboto ndipo alipoenda kwenye kujipumzisha chooni, ndipo watu walipodai ya kwamba marehemu Kiroboto huenda ikawa ameekewa sumu kwenye kinywaji ama chakula. Mara kwanza taarifa zikidai ya kwamba mwili wa marehemu wa Kiroboto upo hospitali ya Temeke, lakini leo asubuhi mwili wa marehemu wa Kiroboto umetolewa katika hospitali ya Temeke mpaka kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili. Lengo la kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili ni lengo la kufanyiwa vipimo vya mwili huo. Madaktari wanadai kwamba mwili wa marehemu wa Kiroboto huenda ikawa una hitilafu. Ndugu jamaa na marafiki wa Kiroboto wanadai kwamba huu mwili huenda ikawa kuna kitu chochote alichoweza kuwekewa katika kinywaji ama chakula. Mwili umetolewa katika hospitali ya Temeke na mpaka kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili. Lengo ni kufanyiwa vipimo postmortem. Kwa lengo hilo mwili wa marehemu wa Kiroboto mpaka pale ambapo utakapochunguzwa kwa kina zaidi. Taarifa za awali zimesemekana kwamba leo majira ya saa 10 jioni mwili wa marehemu utahifadhiwa katika makaburi ya Saku kule ambapo anapokaa mama mzazi wa Kiroboto. Na mpaka hivi sasa kutoka eneo la tukio, maeneo ya Kwa Aziz Ali, taarifa zinadai kwamba msiba bado saa na wakati hujapangiwa kama pale mwanzo ulipokuwa umepangiwa kwamba msiba huu utazikwa maeneo ya Saku majira ya saa 10. Mwili wa marehemu wa Kiroboto bado hupo hospitali uliotolewa maeneo ya hospitali ya Temeke mpaka kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili. Lengo ni kufanyiwa vipimo, kwani ndugu jamaa na marafiki bado wao wakidai kwamba mwili huu una hitilafu kweli kweli, na mpaka hivi sasa bado majibu hayajarudi hapa nyumbani kwa mke wa marehemu Kiroboto. Mwili bado upo hospitali Muhimbili ukifanyiwa vipimo, na baada ya hapo mwili ukishafanyiwa vipimo ndipo mwili utatolewa kule hospitali ya Muhimbili na kurudishwa hapa nyumbani kwa mke wa Abdallah Kiroboto. Ubavu Online bado tupo eneo la tukio tukiendelea kukusanyia matukio yote yanayotokea hapa, na kiukweli watu ni wengi na watu wengi wakiwa wameweka vikundi hapa na pale kujiuliza maswali mengi, kwa nini Abdallah Kiroboto msiba wake umekuwa wa ghafla hivi, watoto, wazee, vijana na wanawake wengi wakiwa nyuso zao zikiwa zimejaa simanzi kwa kujiuliza nini yaliyomkuta Abdallah Kiroboto. Ubavu Online tukiendelea kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa katika maeneo ya kwa Azizi Ali. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ubavu TV Online kwa lengo la kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako.